Naitwa Selemani Msindi, nafahamika hivyo Afande Sele, mfalme wa YMS Tanzania, natokea Morogoro. Naamini wengi tunafahamiana, na nimekuja mbele ya kamera hizi za Jambo Online TV leo ili na mimi kama Mtanzania mwingine kwanza kabisa nianze kuwapa pole ndugu zetu wote ambao wamepoteza wapendwa wao, lakini pia niwape pole sana wale ambao wakati huu wanauguza majeraha, ila pia niwaombee kwa Mungu awalaze mahali pema peponi ndugu zetu, vijana wetu, wadogo zetu, kaka zetu, mama zetu na dada zetu wengi waliotangulia mbele za haki baada ya ile kadhia ya maandamano ambayo tumeyashuhudia, kwa sababu naamini kidonda bado ni kibichi, na kwa hakika pamoja na mvua zinazonyesha, lakini naamini pia damu zao bado hazijafutika zote kwenye tumbo la ardhi ya nchi yetu mama Tanzania. Mimi binafsi nachokiona kwenye hili dhahama ambayo limetutokea la maandamano ambayo yameleta hii sintofahamu, mauaji, huzuni, na kwa hakika sio doa isipokuwa ameliweka baka moja baya sana taifa letu kwenye sura ya mataifa ya ulimwengu. Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba bado naamini Mungu anatupenda Watanzania, kwa sababu hili jambo halikutokea kama bahati mbaya, halikutokea kama ajali tu ambayo inatokea pengine wanasema haina kinga. Hapana, hii ni ajali, lakini ni ajali ambayo sio tu ingeweza kuwa na kinga, na ilikuwa na kinga, lakini pia na tiba ilikuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kingeweza kuepukika. Ndio maana sasa Mungu anatupenda kwa sababu alituonyesha alama zote kwa macho yetu, kwa masikio yetu, kwamba jamani, tusipofanya hivi litatokea hili hapa. Na mimi naongea hapa kama mpenzi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na kwa nyakati tofauti, pamoja na kwamba sisi ni wapenzi wa chama tawala, lakini wakati mwingine tulijaribu kuliongea hili katika hali ambayo pia tulikuwa tunajitahadharisha labda tusiwaudhi wakubwa zetu, na wakati mwingine tusipoteze mkate wetu wa siku, lakini pia tusihatarishe maisha yetu, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakiwatokea baadhi ya watu ambao huwezi kusema nani anayefanya, kwa sababu mpaka leo bado hatujapata ushahidi kwamba watu wamepotea, watu wametekwa, watu wakatoweka, lakini hakukuwa na majibu mazuri sana kwa mamlaka husika kwamba huyu katekwaje, katowekaje, imekuwaje. Kwa ni yale ambayo ilitupelekea hata sisi wengine pia katika kutoa maoni yetu unakuwa na ile hali ya tahadhari sana, tahadhari kweli kweli. Ila nadhani bila shaka baada ya kutokea haya yaliyotokea, naamini kabisa sio mimi, hata wakuu wangu, kwa maana kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe na viongozi wa serikali, vyama vya siasa, viongozi wa dini na Watanzania wote wenye akili timamu wanaweza kuona ni namna gani sasa tunapaswa kuzungumza kwa uwazi kama taifa ili kujinusuru na yale ambayo yanayakumba mataifa mengine mengi, kwa maana ya machafuko, vifo, huzuni, vilio, ulemavu, kwa sababu tu ya sintofahamu za kisiasa ambazo zimetupelekea sisi kufika hapa na ambazo mwanzoni labda tulikuwa tunaziongelea katika hali ya kawaida, lakini sasa nafikiri ni wakati wa kuziongelea kwa uhalisia wake, kwamba tunajua mara nyingi waungwana wanasema mtu mwenye akili yoyote anapojikwaa huwa haangalii pale alipoangukia, pale hapamuhusu kabisa, isipokuwa tatizo ni pale alipojikwaa, ndio pengine kuna kisiki au jiwe unatakiwa uling'oe. Kule ulipoangukia hapana maana yoyote kwenye mjadala wa kujikwaa kwako.
Kwa sisi pia kwenye hili lililotokea ni wazi tumejikwaa, na kwa hakika tumeumia kama kucha zimeng'oka, tumejikwaa sana. Na kwa mwendo ambao tunaokwenda, tukijikwaa mara ya pili, maana tunakwenda kwenye msiba kabisa. Kujikwaa kwetu kumekuwa na maumivu makubwa, kwa sababu tulikuwa tunakwenda mwendo mkubwa sana bila kuchukua tahadhari, mwendo ambao naweza kusema wa kutokukubali kubadilika, kutokukubali kusoma alama za nyakati, lakini pia kutokukubali kujifunza kupitia wenzetu wengine ambao tunaishi nao kwenye dunia hii, wakiwemo majirani zetu, kwamba dunia hii ya sasa tofauti na dunia iliyopita. Mabadiliko yanayohitajika kwa watu hamna namna yoyote ya kuyakwepa kutokana na wakati, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba mabadiliko haya ambao yamepelekea kuwa kama source ya maandamano, hali iliyopelekea mauti na vitu kama hicho yanayohitajika, naweza nikasema sio mageni. Mara nyingi nimekuwa nikisema tu sio mageni. Mabadiliko ya kudai mabadiliko ndani ya mifumo ya uchaguzi wetu, mifumo ya utawala wa taifa letu yamekuwepo tangu tunapata uhuru. Watu waliyadai kwa sababu yalionekana, lakini niseme kwa uwazi tu kwamba labda hayakufanyiwa kazi kutokana na wakati uliokuwepo, labda hayakufanyiwa kazi kwa kupuuzwa tu, labda kwa kutokujua madhara yake, au labda kutokana na baadhi ya watu kunufaika na mfumo uliopo. Mheshimiwa Rais yeye ni mama, yeye ni kiongozi mkuu wa taifa letu, ni rais wa nchi yetu, ni mwenyekiti wa chama tawala, lakini kama itoshi yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu. Kwa hiyo naamini kabisa na yeye mwenyewe anafahamu kwamba dhahama zozote zinazotokea katika taifa, mtu wa kwanza, muhusika wa kwanza, ingawa rais ni taasisi, lakini mtu wa kwanza anayetajwa, anayenyoshewa vidole ni yeye. Kwa hiyo ningependa sana kuona kwamba nikimuepusha rais wangu kwa ushauri wangu kwenye hili ambalo limetokea, ambalo na hakika kabisa yeye kwa nafasi yake kama mzazi, hata kama ataendelea na madaraka yake, hata kama atakuja kuondoka madarakani huko baadaye akaenda kwenye mapumziko kwa mujibu wa katiba au hivyo vyote atakavyokuwa, lakini naamini hili doa haliwezi kumtoka kwenye moyo wake, kwenye maisha yake, kwa sababu wale waliokufa ni binadamu, zile ni damu za vijana wa Kitanzania. Leo ziko nyumba nyingi zina misiba, na wako wengine ambao ndio kama wanavyosema mtego wa panya. Tulisema toka mwanzoni kwamba mimi binafsi nilikuwa sio muungaji mkono wa maandamano. Of course nilitoa hamasa sana na tuliimba hadi nyimbo watu wasiandamane, watu tutunze amani, kwa sababu nilijua kwenye amani panaingia wasiokuwemo, na wanaokuwemo. Na maana leo tumeshuhudia kwamba tulionya kwenye maandamano, sio kila anayeandamana anaandamana ili kwa ajili ya madai husika. Yuko mwingine anatumia fursa kama kufanya uhalifu na mambo kama hayo. Kwa hiyo kimsingi maandamano kuvuruga kwa amani, kuna majanga mengi mengi kuliko haya ambayo tunayaona kwa macho. Kwa hiyo ningependa tamani kumuona Mheshimiwa Rais kwa wakati huu akitumia busara yake kabisa ya imani yake ya Kiislamu, lakini tamaduni yake kama mwanajamii, kama mtu ambaye kalelewa na wazazi, mtu ambaye ana staha, kuona kwamba sasa ana wajibu mkubwa sana wa kusimama eneo moja tu la kuliunganisha, kulifariji na kuliponya taifa kutoka kwenye majeraha ambayo limepitia. Kwa sababu wanaweza kawa washauri ni wengi, lakini mwisho wa siku mwenye dhamana ya mwisho ni yeye, kwamba tayari kama ni mtu tumejifunza wote, tumeona wote hali ilivyo, lakini naamini yeye kwake limekuwa sio jambo la kawaida. Ndio maana hata yeye mwenyewe nadhani hatakuwa na maumivu nalo, kwa sababu pia naamini kabisa Mheshimiwa Rais anaweza kuzijua moja baada ya nyingine, kwa vile imepelekea matokeo ambayo si ya kawaida baada ya uchaguzi, kwa sababu mifumo yetu ya uchaguzi yenyewe haikuwa ya kawaida. Na naweza kusema kwa wazi kwamba hata chaguzi zimetokea nyingi kwenye mifumo iliyopita kama mfumo uliofanyika mwaka huu, lakini hata uchaguzi wa mwaka huu haukuwa wa kawaida. Kuanzia kwenye kampeni, kwenye kila kitu haukuwa wa kawaida kusema kweli. Kwa hiyo Matokeo yake sio kupiga kura haikuwa ya kawaida, kwa sababu tumeona mara nyingi watu wanalalamika tume, lakini wanashiriki uchaguzi na vyama vinashiriki uchaguzi. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka huu chama kikuu cha upinzani hakijashiriki uchaguzi. Ila kwa mara ya kwanza mwaka huu kiongozi mkuu wa chama cha upinzani yuko jela. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeshuhudia kwa dhati ya moyo wangu wananchi wengi wamesita kwenda kupiga kura. Siwezi kusema sababu moja kwa moja ni zipi, lakini kwa kiasi kikubwa wananchi hawajajitokeza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mambo ambayo si ya kawaida, si ya kawaida, si ya kawaida, lakini gharama zote na lawama zote zinamfikia ni mkuu wa nchi. Kwa hiyo ningetamani kumuona kama mkuu wa nchi sasa, kama yeye kama ndo amiri jeshi mkuu, akiona ni namna gani anaweza kuyatatua haya, sio tu kwa kuunda mifumo sahihi ya uchaguzi, lakini kwa kupitia katiba hii na mambo haya haya, kuna baadhi ya mambo hasa kwenye uwajibikaji wa serikali yanaweza kuanza kufanyiwa kazi moja baada ya jingine kwa hapa tulipo. Kwa mfano, hata kupitia haya yaliyotokea, Mheshimiwa Rais pia anaweza akatumia nafasi hii kuanza kupanga upya safu zake za uongozi wa maeneo husika. Kwa mfano, niseme kwa uwazi kabisa, hii fujo, mauaji, vurugu zilizotokea katika nchi yetu huenda kwa singetokea kabisa au zingetokea sio kwa ukubwa wake kama kamati za ulinzi na usalama za maeneo husika zingefanya kazi kwa weledi na kwa mtazamo mpana. Niseme mfano, kwetu Morogoro hakukutokea shida kubwa ya watu kujeruhiwa, kuumizwa, hata kufa, ingawa kidogo kidogo labda kuna maeneo machache. Ila hii na maeneo mengine ambayo yalikuwa na utulivu, naweza nikasema kwa dhati kabisa huwezi kuacha kuzipongeza kamati za ulinzi na usalama za maeneo hayo, kwa maana kuanzia kwa mikoa, kwa wilaya mpaka makamanda wa polisi wa maeneo hayo, kwa sababu fujo nyingi zinaonekana kwenye maeneo ambayo kulifanyika fujo. Hauwezi kuepusha lawama kwa kamati za ulinzi na usalama, kwa sababu maeneo mengi yanaonekana kwamba pengine labda polisi walianza kushambulia waandamanaji, labda walianza kuwatisha kwa namna moja au nyingine. Yaani kuna hali ambayo ilitokea tu kwamba busara ya kamati ya ulinzi na usalama ilikosekana, ndio maana fujo zikatokea. Kwa hiyo Morogoro, kama leo ukisema Morogoro ilitokea fujo, usije kusema kwamba Morogoro ni mabwege labda mawapole au wana nini au hapana, isipokuwa ni uongozi ule kamati ya ulinzi na usalama kuanzia mkuu wa mkoa kwa wilaya na kamanda wa polisi waliweza kuhandle ile taharuki ya watu ambao niseme kwa uwazi kwamba walikuwa watu ambao vijana kama walijitegeza kwamba rusha tu bomu na sisi tulipuke. Lakini hayo kwenye mkoa wetu na maeneo ambayo yaliyotulia, ukichunguza bila tafiti kubwa utagundua kwamba waliwatreat watu katika hali ya kuwasihi, waliwafuata watu katika hali ya kuwaelekeza, ndio maana watu wakarudi nyuma, hawakufanya vurugu, hawakuandamana. Lakini maeneo yenye fujo yote, maana watu walianza kuwatisha, kuwazingua. Kwa hiyo pia inaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kuona sasa katika serikali yake mpya hii inayokuja ni nani aende nao na nani awaache kutokana na haya yaliyotokea. Lakini sio sahihi kuwaacha hawa ambao wamesababisha hayo mambo katika maeneo hayo kuanza kuwatumia watu wengine kama ngao. Kwa mfano pia namshauri Mheshimiwa Rais kwamba ni wakati wa kutafuta maridhiano. Yeye ni mama wa maridhiano. Hali ishakuwa mbaya sana. Sio wakati wa vyombo mamlaka zingine kuanza kutumia kama hali ya visasi, kwa maana kutafuta huyu, kumshikisha huyu, kumtafutia, kumbebesha mzigo huyu. Kwa hiyo nafikiri ndio ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi na nampa pole kwa sababu naamini yeye ndio mjeruhiwa wa kwanza wa aliyotokea, lakini pia namtia moyo kwamba ni wakati huu ni wakati ambao sisi ambao tunamtakia mema tutazungumza kweli ili mambo yaende vizuri, kwa sababu tunaamini wale ambao wamezungumza nyuma wameshayakosea na bado tumefika hapa.